Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu na hata msio Waislamu, kuna hichi kitabu kidogo sana. Hichi kitabu unachokiona hapa ni kitabu ambacho ni kidogo sana, lakini kina faida kubwa sana. Hichi kitabu mimi nimeweza kutumia toka mimi nipo mdogo mdogo. Kuna chapa fulani, sio chapa hii, naweza kutumia toka nipo mdogo mdogo hichi kitabu hichi cha Hisnul Muslim. Sawa, kinaitwa Hisnul Muslim, kinga ya Muislamu, kinga ya Muislamu. Ni kitabu ambacho kimekusanya hadithi sahihi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini isitoshe ni kitabu ambacho kinaelezea nyiradi za Qur'ani na hadithi za Mtume. Sawa, eh? Hichi kitabu unachokiona hichi ni kizuri sana, kinga ya Muislamu, na hadithi zake humu nyingi ni fupi fupi tu, sio ndefu, na hasa hata dua zinazoelezwa humu ni fupi fupi, sio ndefu. Ni kuombe wewe ambaye dua nyingine ndefu ndefu zijui, kitafute hichi kitabu, kitafute hichi kitabu china Kiswahili tu kimeandikwa hichi, umeona vizuri eh? Kitafute hichi kitabu kwa maana kwamba hichi kitabu ni kizuri sana, hichi kitabu ni kizuri sana, kitafute. Simela vizuri, kitafute hichi kitabu, ni kizuri sana hichi kitabu. Ukiona vizuri kitabu hichi, kuna dua ya kuomba mvua, kuna dua ya kulala, kuna dua ya kutoka, kuna dua ya maiti, kuna dua kadhaa kuswali ya maiti, na vote vipo hichi kitabu hichi. Hichi kitabu kwa mara ya kwanza nilipewa na dada yangu mmoja, Allah muhifadhi. Na watu wengi sana washangaa, shekhe bwana pewa pewa sana eh. Hapana, tunaambia siku zote bwana, ukifanya kusaidia watu na tutakusaidia. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2006, hapana, ilikuwa 2005, 2006. Kuna dadangu mmoja anaitwa Husna Juma Madewa, apatikana Magomeni, Kagera. Ukhti huyu amirati, katika mirati mzuri, alishiba sana dini, alinipatia chana mpaka kaangu na kupa hii kama zawadi. Siku yote wakaanza akanikumbuka dada yako Juma, ukanikumbuka dada yako anaitwa Husna Juma Madewa, sawa eh? Alinunulia kitabu akanipatia, ni kitabu kizuri sana lakini katika mazingira sasa, hichi kitabu alichokinunua yeye ni ile chapa ya kwanza, ambapo chondo hichi hichi tofauti ni gamba tu, siku nitakileta hapa. Na ni kheri kwamba ukiwa mtu ambaye unayetoa basi insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pia atakupa. Hii maskhafu unaiona hapa, hii nimeletewa zawadi kutoka Oman. Umeona hii? Naona maskhafu hii zawadi kutoka Oman. Alhamdulillahi rabbil alamin. Huu msahafu huu wa Sheikh Abdullah Farsi ambao unaonekana umechakachaka huu, umeona huu tafsiri ya Kiswahili hii bwana, hii ni urithi wa mzee wangu, alhamdulillah. Hii bwana nimekuta chumbani kwa baba yangu anayachia, simeelewa bwana, hii itakuwa ya kwako mwanangu, urithi wangu unakupa. Urithi wangu wa kwanza kuupata ni huu, achana na nyumba ya kwanza kabisa kuupata kwa babangu, urithi wangu huu ndio pekee na bwana upenda sana, kwa sababu huu toka nipo mdogo hiki kitabu ninacho. Naanza madrasa kabla sijazaliwa mzee kitabu hichi anacho, hii Qur'an. Sawa eh? Hii nayo kitabu nacho nimepewa na shekhe wangu pia nimepewa. Hichi kitabu ambayo ni katika kitabu ambacho ni Hadithi al-Mukhtari, hichi unachokiona hapa hichi Hadithi al-Mukhtari, Mukhtari al-Hadith, hichi nimepewa na shekhe wangu. Sheikh wangu huyu anaitwa Sheikh Said, sawa eh? Ambaye alikuwa ni imam katika Masjid Jibril Ukivule matembeleo ya pili, ukifika mbele kuna msikiti wa Masjid Jibril. Sasa aliyekuwa imamu wa zamani wa ule msikiti ndo alinipatia, alikuwa ananifundisha na kunipatia hichi kitabu na vinginevyo, alinipa vingi tu. Alhamdulillah, Mungu amuhifadhi. Na hizi Qurani zingine nanunua, lakini zingine pia huwa napatiwa. Na hii Mashine hii, kitabu cha ruqya cha kisheria, kila siku nakielezea, ni zawadi nimepewa kutokea Zanzibar. Mama watu kanitunuku tu kanipa, na vitabu vingine vingi vipo kabatini na vingine vipo ofisini, nimepewa vingi sana alhamdulillah. Mimi nikipewa bwana huwa siachi kusema ukweli. Allah amlipe mama huyu, awalipe na wengine wote walipata hivi vitabu, na hata wengine ambao sijavileta hapa, si nitavileta, nitavionesha vyote nimepatiwa. Kwa hiyo hata hichi kitabu hichi pia nilipatiwa, ambacho ni kile kingine yake, lakini napaswa kama Muislam kitafute hii Hisnul Muslim, kitakusaidia sana. Kuna dua nyingi sana nzuri za kuzihifadhi. Tunatakiwa dua hizi tuzijue sisi na watoto wetu. La hasha, wewe unajua kusoma shindo, basi nunua vitabu hivi vingi, uwape watoto zako wasome dua zifahamu. Dunia inapoelekea mbele inakuwa ni dunia ya ushirikina mwingi sana. Dunia inayoelekea mbele hiyo ni dunia itakuwa yenye ushirikina mwingi sana, kwa sababu hata humu katika YouTube humu katika mitandao ya kijamii wengi wanafundisha masuala ya uchawi, wengi sana wanafundisha masuala ya uchawi. Sawa. Sasa tusipokuwa makini tutajikuta watoto zetu badala ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala watakuwa wanafanya vitu wakijua namtii Allah, kumbe anamtii sheitani. Sasa tunatakiwa dua kama hizi uzifahamu, dua kama hizi tuzifahamu. Tapeleka kwa sema tamba namrush na kaa tunapiga sema namrush namrush, kumbe anahitaji ni maskini Mungu hajui. Kwa hii ni faida imekuleteni kutokana na kitabu cha Hisnul Muslim. Lakini sitoshe tupende sana kutoa kwa wingi hizi sadaka sadaka, kwa sababu tunapotoa Allah ndiye atakayetulipa. Kama sio hapa duniani, basi kesho akhira Allah atatupatia. Hii ni faida ya kitabu cha Hisnul Muslim. Nitaanza kuelezea faida moja baada ya moja humo insha Allah, na sitoshe tutakuwa tunaelezea baadhi ya hadithi zenye kuelezea masuala ya tiba. Ndio maana kuchukua hii Hisnul Muslim, kuna hadithi kuchukua Hisnul Muslim kwa sababu ya dua hizo, lakini hii Mukhtar al-Hadith tutakuja kuelezea. Hii ni ndogo, kuna kubwa yake pia. Sawa, hii Mukhtar al-Hadithi ni ndogo, kuna kubwa yake. Kwa hiyo tutakuja kuelezeana. Sawa. Somo lijalo tutakuja kuelezea faida za Ayatu Kursiyu na kusoma hadithi au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia tutumie Ayatu Kursiyu kama kinga. Kama bado hujasubscribe, subscribe sasa ili uweze kupata video zetu pindi tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Hii ni Al-Mukhtar Hadith. Kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, mjomba yangu, mdogo wangu, shemeji yangu, na kushauri hichi kitabu unachokiona hichi kanunue. Kama wewe upo East Africa, wewe ni Mtanzania, ni Mkenya, Mrwanda, Mburundi, Mkongo, mtu wa Msumbiji, mtu wa Uganda, mtu labda sengine tuseme wapi, labda tuseme dunia nzima, lakini unaifahamu Kiswahili, kanunue hichi kitabu, kitakusaidia biidhnillah. Na hichi kitabu kitakuzidishia imani, kwa sababu yalikuwa humu sio shirki, yalikuwa humu ni katika yale ambayo ukiyatumia utakuwa umemtawakal Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni hadithi pia. Baada ya hadithi inafuatia ni Qur'an, ndipo humu. Maanake ni kwamba Qur'an tunafahamu sisi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, akatuachia mambo mawili, Qur'ani sawa na sunna zake. Simeelewa vizuri. Sasa hizi sunna ni katika hadithi zake na mambo mengine. Sasa katika Qur'ani yameelekezwa humu na hadithi za Mtume zimeelekezwa humu. Kitafuteni hichi kitabu, tuache uvivu wa kusoma. Tafuteni hichi kitabu ili msome, mhifadhi hizi hadithi ndogo ndogo na dua ndogo ndogo, ili insha Allah tupate faida kutokana na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.